Waziri wa Maji Jumaa Aweso amemtaka kaimu afisa mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira DAWASA Kiunga Kingu akae pembeni kwa muda. Pia amemsimamisha kazi mkurugenzi wa uzalishaji na usambazaji maji DAWASA Shabani Mkanywe, na kuanzia Juni 30 mwaka 2024 ameiweka DAWASA chini ya uangalizi wa wizara ili kuboresha utendaji wake kufuatia uzembe uliopelekea visima kukosa maji na kufanya wakazi wa Dar es Salaam kukosa maji. Aweso ametangaza uamuzi huo baada ya kufanya ziara ya kimkakati na ya kushtukiza katika ofisi za DAWASA zilizopo Ubungo, Dar es Salaam, ili kupata maelezo ya watendaji ya sababu za watu kukosa maji. Baada ya kutoridhishwa na majibu, aliamua kuzungukia matanki ya maji katika maeneo manne tofauti ikiwemo la Ardhi UDSM na Kibamba, huku akituma timu nyingine kwenda kukagua matanki ya Kigamboni ambapo matanki yalikuwa hayana maji huku mengine yakiwa na maji kidogo kulinganisha na mahitaji ya wananchi, huku watendaji wa DAWASA wakishindwa kueleza sababu iliyopelekea uhaba huo wa maji.
Mi leo nimekuja kwa bahati, alinitangulia katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Kabla sijafanya ziara, niliwaambia naomba tupite baadhi ya maeneo, na niliwauliza hapa. Tulianza kikao cha ndani na tukaja hapa kikao, nikawakuuliza kama mtendaji mkuu kwenye eneo la operation, nikakuuliza Lower Ruvu leo inazalisha lita ngapi? Akaniambia tuna uwezo wa kuzalisha milioni 260, lakini inazalisha 270. Nikakwambia kama unazalisha 270, naomba tutoke nipeleke sehemu hizi nne. Sehemu ya kwanza tatu, nimesema naomba unipeleke ardhi pale chuo kikuu, kwa sababu mimi nafahamu pale ndo tuna tenki kubwa la lita milioni zaidi ya 44, ndio ambao ni balancing tank.
Ndio mheshimiwa.
Tuna tenki kubwa la lita milioni 10 Kibamba. Tuna tenki lingine Mshikamano lita milioni 10, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
10 na ngapi?
Milioni 6.
Eh?
Milioni 6.
Milioni 6.
6.
Lakini pia kuko Salasala mengine kuna mimi, lakini nilikuwa na target haya matatu, tuone hali halisi. Sasa tuwaeleze na wenzako, tumefika hapo chuo kikuu pale ardhi, tenki la lita milioni 40 maji hapo.
Hayakuwepo.
Haya, tumetoka pale tumekwenda kwenye flow meter. Flow meter zinafanya kazi,
Hazifanyi kazi mheshimiwa.
lakini tumemkuta mtu anaandika kwenye kitabu juu ya uzalishaji maji, anaandika data kutoka wapi hali flow meter hazifanyi kazi?
Sielewi kwa kweli.
Tumeenda Kibamba, tenki lina lita ngapi?
Milioni 10
Haya, hebu niambie maji kuna lita ngapi pale? Nikwambia nisomee, kulikuwa na lita ngapi?
kulikuwa hakuna maji mheshimiwa.
Lita ngapi sema?
Sio.
Sasa kama maji hakuna, hivi malalamiko yatakuwepo hayatakuwepo?
Yatakuwepo.
Yatakuwepo. Nani anahusika na uzalishaji?
Ni mimi mheshimiwa.
Ili tuwe na uzalishaji tunahitaji mambo mawili. La kwanza, lazima tuwe na maji kwenye chanzo, kwa maana ya mto. Maji yapo hayapo?
Yapo mheshimiwa.
Sasa kama umeme upo, maji yapo, kwa nini maji kwenye matenki hayapo? Anatakiwa sasa hizi shughuli anatakiwa kuzisimamia ni nani?
Ni mimi.
Hapa kama serikali imewekeza fedha juu ya ujenzi wa miradi ya maji Dar es Salaam, Ruvu juu na Ruvu chini, watu wapate maji, na jukumu la DAWASA watu wapatiwe maji safi na salama. Sasa mimi nakuuliza swali, umeme upo, maji yapo, hatuna kisingizio. Kwa nini maji kwenye matenki hayapo? Kwa nini nisiwaombe polisi leo akuje kukamata? Kwa sababu kama umeme upo, maji yapo, kwa nini maji yasiwepo kwenye tenki? Wananchi wanalalamika, wanateseka, wanalaumu, wanapiga kelele kwenye serikali. Kwa nini wewe na timu yako ya operation isilale ndani? Tunawaheshimu kwa kazi kubwa na nzuri mnayofanya. Kuna mambo lazima tuyachukulie hatua. Jambo la kwanza, eneo la technical manager Bwana Engineer Shabani, mimi naomba mumsimamishe mara moja, na tutafuatilia kama production anaeleza ipo, kwa nini maji yasiwepo kwenye matenki. Jambo la pili, sio na kuheshimu, nafanya kazi kubwa, lakini kwa haya kidogo Lazima wizara itakuwa chini ya usimamizi, itasimamia hii mamlaka kwa muda, tuweke mambo yetu sawa. Kwa hiyo niombe bodi, kama sio ajenda likizo kidogo, akakae likizo, atuachie nafasi yetu.